Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Shabani Kheri, ni CEO wa Fountain Gate Sports Academy, kituo cha maendeleo ya soka kwa vijana na wanawake. Na leo tumekuja tena mbele yenu maalum kwa ajili ya suala kubwa ambalo limetufanya tuone sababu ya kuweza kuzungumza na wale ambao wanatufuatilia moja kwa moja. Ndugu zangu, sisi kama Fountain Gate Sports Academy, kwa kuwa kituo bora zaidi, tunaona kwamba iko haja ya mara kwa mara kuona kwamba ni jukumu letu la msingi kutatua matatizo yale ambayo yanakuwa yanatokea hasa katika soka la vijana. Sisi tumejipa hiyo kazi ya kuona kwamba tunajibu maswali ya soka letu la Tanzania. Kama unavyoona kuna mambo makubwa yanafanyika katika soka la Tanzania. Kwa lazima hata vile vitu vidogo vidogo tuone namna ambavyo tunaweza tukaviweka katika hali iliyo nzuri ili kusaidia basi soka letu kuweza kukua na kuweza kufikia katika mizania mikubwa ya kimataifa. Kwa kusema hivi, sisi tumepembua na kujiridhisha kwamba kuna makundi mawili muhimu yanahitajiana sana katika kuona tunaweza kupiga hatua kubwa katika soka, especially soka la vijana. Tunapowekeza kwa asilimia kubwa kwenye soka la vijana, tunatengeneza taswira nzuri kwa ajili ya kuwawezesha wachezaji wetu huko baadaye kuweza kufikia malengo makubwa ya nchi, lakini pia malengo yao binafsi na familia zao. Sasa mtakumbuka kwamba tuna program yetu ya YETS program ambayo imekuwa inafanya vizuri, hii ya Youth Empowerment Through Soccer program, na mara zote tumekuwa tukidhamiria kutoa mafunzo ya vitendo lakini pia na nadharia kwa vijana kwa ajili ya kuandaa vyema kuweza kufikia malengo yao. Sasa hivi karibuni tumegundua kwamba kuna uhitaji mkubwa kutoka kwa vijana hawa wachezaji ambao tunahudumia, lakini pia wazazi wamekuwa kama na sintofahamu hivi kuona kwamba pengine kijana wake anaweza akapata wapi mafunzo mazuri kwa wakati fulani, lakini kuna wale ambao wanaamini pengine kumpeleka mchezaji au kumpeleka mtoto wake katika masuala haya ya sports ni kama anaenda kupoteza ule uwezo wake sasa mwingine wa kidarasani. Kwa hiyo baadaye tukatazama tena kwa upande mwingine, kwa sisi wadau wa soka tunatamani sana kupata vijana ambao na wao wanafanya vizuri katika mizania ya masomo. Kwa hiyo tukasema tuje na maboresho makubwa kwenye program yetu ya YETS program ili tuweze kugusa makundi yote. Kuna vijana ambao sasa hivi wamemaliza kidato cha 4 na pengine hawakufanikiwa kupata alama ambazo zingewasaidia kuweza kuingia katika kidato cha 5 na masomo endelevu, lakini wanaweza kuandaliwa katika vipaji vyao na wakaweza kufikia malengo ya pande zote mbili. Kwa kusema hivi, sisi tumeona tufanye maboresho makubwa kwenye program yetu ya YES program, na kwa maboresho hayo maana yake pamoja na kupata mafunzo ya mpira wa miguu darasani pamoja na uwanjani, basi kijana huyu aende pia akaandaliwe kisaikolojia. Kwa hiyo tuongeze pale swala la saikolojia katika mafunzo ya vijana wetu na hasa katika programu hii ya YETS program. Kwa hiyo tunapoanza mwaka 2025 pamoja na mafunzo hayo ya mpira wa miguu tumeongeza saikolojia, lakini pia tumeona iko haja ya kuwapa hawa elimu mbadala katika masuala mbalimbali ya ujasiriamali na vitu vya design hiyo. Kwa hiyo kwenye ujasiriamali, lakini pia mwaka jana tukiwa tunapambana kuwapeleka vijana wetu nje ya nchi, tulikutana na ukinzani mkubwa sana kwenye swala la lugha, ambalo hii imekuwa mtihani kweli kweli katika kuwasaidia vijana kwenda kutimiza ndoto zao nje ya nchi. Sasa fursa tunazipata kama Fountain Gate Sports Academy, lakini sometimes mnajikuta mnakwama kwa sababu unakuta vijana hawajaandaliwa vyema kwenye masuala ya lugha na vitu vya namna hiyo. Ndio maana nimesema vijana wanahitaji guidance nzuri ambayo sisi tumejiandaa kuwapatia, lakini na sisi wadau wa michezo ili tuweze kuwasaidia hawa vijana na kusaidia mpira wa Tanzania, hatuwezi kuepuka kupata vijana ambao wanakuwa wameandaliwa vyema katika hiyo misingi yote. Lakini siku hizi mpira umehamia kwenye science, sio tena Mpira wa mazoea pengine na mpira ule ambao tumekuwa tunauzoea, lakini kwa sababu umehamia kwenye science, lazima tuandae makundi yote kuweza kutokana na hii hali ambayo ipo. Kwa hiyo tumeona tufanye maboresho makubwa kwenye program yetu ya YETS program, na sasa tumeongeza suala la science, tumeongeza suala la ujasiriamali, tumeongeza suala la kujitambua, ili mchezaji asiwe tu kwenye masaa 24 ya siku basi yeye anawaza tu kulala pamoja na kufanya mazoezi. Akiwa na activity nyingine za ziada zitatusaidia kutengeneza wale wana michezo, lakini pia baadaye awe ni raia mwema katika jamii ambayo inamzunguka. Kwa hiyo huu ni wito kwa wazazi kuona haja sasa ya kuwasaidia vijana wao, kwa wale ambao wamemaliza kidato cha 4 au pengine hajapata kabisa fursa ya kusoma. Ni opportunity mwaka huu ambapo unaanza, basi tuweze kutoa hiyo nafasi. Sisi tuna program hii katika mikoa yote ambayo tuna operate kama Fountain Gate Sports Academy, na kwa sababu ni habari njema kwao, basi ni budi tuwajulishe kwamba pale Mwanza tuna YETS Mwanza ambayo inafanya vizuri na vijana wanaandaliwa pale. Kwao ni nafasi nzuri kwao wazazi kuona namna gani wazazi wa kanda ya Ziwa kutumia opportunity hiyo ya pale Mwanza, lakini pia na sehemu yoyote nchini. Lakini sasa tumeamua kusogeza huduma hii Morogoro. Pamekuwa na kilio kikubwa kwa wakazi wa ukanda huu wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Tanga, wakiwa wanaona kama fursa ya kwamba hii opportunity iko Mwanza peke yake imekuwa ni mbali. Kwa hiyo tumesogeza pamoja na maboresho makubwa ya program, lakini tumesogeza na sasa tunayo YETS katika mkoa wa Morogoro. Hii taarifa iwafikie wazazi wote, lakini pia na vijana ambao wanataka kuendelezwa katika mchezo wa mpira wa miguu. Na wakiwa hapa pamoja na mafunzo hayo, pia tunatengeneza opportunity zao za kwenda kucheza mpira nje ya nchi. Kama unakumbuka, ni takribani miezi miwili tu tulikuja hapa na tukawa tunaaga kijana wetu mmoja ambaye amefanikiwa kwenda nje ya nchi. Hivyo hivyo tunaendelea kufanya katika misimu hii ambayo pia imefuatia. Kwa hiyo hii ni nafasi kwao wazazi kuona kwamba namna gani anaweza kumsaidia kijana wake kuweza kufikia malengo hayo, lakini na sisi tumejiandaa vizuri kuusaidia mpira wa Tanzania ili uweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo kwenye maboresho haya tutashirikiana na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wanaifanya kazi hii vizuri. Pia niseme hii, ndugu zetu waandishi wa habari pia mna nafasi kubwa sana ya kutusaidia, kwa sababu tunapoandaa hawa wachezaji kesho na kesho kutwa wanaenda kwenye mahojiano katika majukwaa makubwa ya michezo. Mtu ameenda kutuwakilisha AFCON, lakini anaenda kwenye mahojiano anapata kitete. Kwa hiyo lazima tutuwatumieni ninyi pia wanahabari kuwasaidia hawa mabwana katika kuzungumza wawapo katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo mpira umeenda mbali sasa hivi, sio tu football ya dakika 90, lakini bado watu wanatazama mchezaji ambaye baada ya dakika 90 anafanya nini. Kwa hiyo tumejipanga kuona namna gani tunasaidia tasnia hiyo ya michezo, hasa soka la vijana ambako sisi tumebobea huko, na kwa sababu hiyo basi tutoe wito tu kwamba kwa wazazi tuwakaribishe sana na vijana ambao wanataka kuendelea, wadau wa mchezo huu wa mpira wa miguu, karibuni. Na kwa kauli hii niseme kwamba program yetu ya YETS program kwa mwaka 2025 imezinduliwa rasmi na tayari mambo yanaendelea kuoperate katika vituo vyetu. Nimesema Morogoro tunayo YETS program pamoja na Mwanza, lakini Dodoma pia tunayo. Kwa hiyo mtu anapohitaji basi tunawakaribisha sana katika msimu huu mpya, tutengeneze kizazi kilicho bora, ili baadaye unapoona kijana wa mwenzako amefanikiwa ujue kwamba na mwanao naye yuko njiani kufikia mafanikio hayo. Asanteni sana na karibuni sana Fountain Gate Sports Academy.